Mbali na ajali mbaya ambazo zimetokea kuua mamilioni na mamia ya watu, aidha ajali za meli au vipando mbalimbali, lakini je, ulishawahi kujiuliza na kuona kwamba je, mtu ambaye ilikuwa kidogo aweze kupoteza maisha, lakini zote zikawa ni kudra za Mungu? Hebu angalia gari hili lilipokuja na huyu mbwa aliweza kunusurika asipate. Yote ni Mungu tu, maanake bado Mungu anaweza kufanya makubwa kwako wewe pia. Ona, muone bwana baada ya ajali hiyo, lakini punde tu alikuwa mzima na wala hakuumia mahala popote. Mungu akitaka kunusuru na matatizo anaweza kunusuru. Mtizame na huyo namna ambavyo naye alivyoweza kunusurika. Bado tu humwamini Mwenyezi Mungu, bado huamini kwamba Mungu yupo, bado huamini Mungu alichokipanga cha kwako kitakuwa hivyo hivyo. Hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha kile ambacho Mungu alikupangia katika maisha yako. Hakuna ajali, hakuna lolote lile. Mungu akipanga ufe utakufa, Mungu akipanga umie utaumia, lakini kama Mungu hajapanga hilo haliwezi kutokea. Ni wakati wako wewe sasa wa kumwamini Mungu, kumkubali Mungu, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu he can, anaweza kufanya lolote lile pale. Ukimwamini yeye basi utajiandaa na kila kitu. Wangapi walifanya michezo hatimaye ikawa kidogo tu kifo kiweze kumkuta na akabahatika kuwa ni salama. Mtizama, hii ni rekodi ya ajali mbalimbali ambazo zimewakuta watu na katika ajali hizo waliweza kunusurika. Sasa wewe katika maisha unakata tamaa, unaona kama Mungu amekusahau, Mungu hakuoni, au inafika wakati unaamua kumkufuru Mungu kwa sababu umekumbana na tatizo fulani, ukaamona kama Mungu hakuoni, Mungu hajawahi kukuokoa. Mungu anaweza. Aliwaokoa wangapi katika ajali mbaya ambazo zingewapelekea pengine wangelikuwa makaburini, lakini wanaishi mpaka leo, na kwa ajali walizokumbana nazo huwezi amini kama watu hao wanaishi. Walikumbana na ajali mbaya mno na mambo makubwa sana ambayo waliweza kukumbana nayo. Emtizama, lakini huwezi amini hii ni ajali, lakini hao watu wameamka na wanaishi na wanaishi vizuri tu wanakwenda. Sasa fikiri wewe, je, mangapi ambayo Mungu amekuokoa nayo? Je, hata usiku unaweza ukalala asubuhi ukaamka ukiwa umekufa, lakini usiku mingapi umelala na asubuhi umeamka kuwa hai? Na ni wangapi wamelala usiku wakaamka asubuhi aliyekuwa ni marehemu? Wewe bado umekata tamaa, unajiona kama mtu aliyefeli kabisa na kwamba Mungu hakuoni, Mungu hakusikii. Hiyo kukata tamaa hakufai. Tunaambiwa wala taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Ukitaka kukata tamaa, emjiulize wewe, kama Mungu hakuoni, ni wangapi aliwakuta makubwa, lakini yale makubwa yaliyowakuta yakawacha wakiwa na nusra, na ni wangapi alikutwa na vidogo tu lakini wakapoteza maisha. Unaweza ukalala usiku ukiwa mzima wa afya, asubuhi ukaamka ukishapoteza maisha kwa kuwa siku yako imefika, na inawezekana hata ukadondokewa na gorofa na ukabaki kuwa ni mtu aliye salama. Kama umependezwa na haya ambayo tumeyasema, jaribu ku like lakini subscribe katika video yetu, alafu shusha komenti yako hapa. Je, unawaza nini kuhusu Mungu? Je, umekata tamaa? Hakikisha unaacha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Naitwa Dr. Hudhud. Katika haya ni ukumbusho wangu wa siku ya leo. Asante sana.